Unataka tamasha kubwa sana ambalo litahusisha vyuo vyote vikubwa vya hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Na itegemea kufanyika Afrika, nafikiri kwa tarehe 25 kitu kama tarehe 25 kitu kama tarehe 25 kitu kama. Tumefikia wapi kuhusu hilo?
Maandalizi yanaenda vizuri na kesho tutakuwa na viongozi wa vyuo vikuu hapa kwa ajili ya kuendeleza katika mikakati ya maandalizi hayo. Sio kwamba ni utamaduni uliokuwepo, lakini nimeona nina wajibu wa kuanza kuwakaribisha vijana wanaokuja katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu huu mkoa una changamoto zake. Kwa sisi lengo letu kama serikali ni kutengeneza familia moja, ni kuhabarishana kitu gani kipo, kikwama watu kimbilie, kwa sababu mwanafunzi anayekuja Dar es Salaam haishi tu maisha yake kwenye chuo, anaishi ndani ya jamii ya jiji la Dar es Salaam. Tuone pia Rais wetu Magufuli katujengea mabweni pale ambayo zamani hatukuwa nayo. Tuna tofauti gani kabla na baada?
Ngumu sana sababu hii sheria yetu, bylaw yetu ya saa 6 usiku inamkwaza sana.
Ndio.
Tuna mpango wa kubadilisha hii lolote hapa? Hujapokea maombi kama hayo kutoka sehemu mbalimbali kwamba shughuli zetu angalau ziende zaidi ya saa 6 usiku?
Kwa hiyo shida moja ni kwamba kuna watu wana sauti ya kusema sana, lakini wengi ambao hawana sauti ya kusema ndio wanaumia. Ukitoka hapa Makumbusho, ukienda kwa mbele kidogo, kulikuwa na baa moja ilikuwa inapiga pale. Ile baa mziki uliokuwa unapiga ukifika saa 6 utafikiri hawasikilizani pale. Wanaongeza sauti kiasi kwamba hospitali iliyoko ya Kairuki hapa wagonjwa walioko hapa wanalia. Mimi nishasema ziko taratibu. Ukitaka kupiga mziki kuanzia saa 6 na kuendelea, nenda kwenye club. Mpaka dakika hii ninavyoongea, sheria haijabadilika. Saa 6 ni mwisho. Na kama askari wangu wako wananisikia kupitia EFM wafahamu. Na bahati nzuri mimi napenda kutembea usiku. Sitaki kusikia mziki unaopigwa kwenye majengo ya watu ya wazi na kudisturb watu wengine. Anataka kupiga mziki aende kwenye night. Wakati naanza utaratibu wa upimaji wa afya, watu wote wanaona kama ni kichaa. Lakini niliona kuna uhitaji. Uhitaji huu ulitokea wapi? Anakuja mtu nyumbani, mkuu wa wilaya samani, kipigia kwa mkuu wa wilaya Kinondoni, samani, naomba msaada, nataka kwenda kipimo hiki sina hela. Ukiangalia anatoka 100,000, kipimo hiki sina hela. Nikaona hili jambo ni kubwa, lazima nitafutie namna nyingine ya kuifanya, angalau hata kama siwezi kufanya kila baada ya miezi mitatu, mara moja kwa mwaka. Hii meli huwa inafanya ziara kwenye nchi zingine,
Huwa haipiti hapa.
haijawahi kufika.
Kwa hiyo meli yetu inaingia lini?
Kwa meli inaingia tarehe 19 Jumapili.
Jumapili hiyo.
Na lengo kwa kweli ni waombe tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuitumie hii fursa. Watu ambao wanaona kabisa wanalo tatizo, tutumie fursa hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba utaalamu wao na vifaa vyao na ni